Ulama zetu wa fuqaha wa Islam wameongea kuhusu mada ya muadhin anaadhini kwa hela na imamu anasalisha kwa posho au hela anataka, au mtu anafundisha Qur'ani watoto au watu anataka hela. Wote wamekubaliana. Kama mtu asema mimi siadhini misikiti hii mpaka nipeni kiasi kadha, hamna, mimi siadhini. Na kasema mimi sibati hela kadha, sisalishi watu tarawehe au sala jamaa hata saa 5. Au anasema mimi siwezi kufundisha watoto wenu Qur'ani mpaka nibate hela kadha. Anaweka sharti musbaq kabla, anaweka sharti yake. Sheria anasema hii, ulama anasema hii haramu, haifai. Nimekuja hadithi nafikiri katika darasa tumesoma hadithi hii, sio leo, siku nyingi tumesoma hadithi hii. Lakini mtu afanyeje? Takaye asema mimi nitamsalisha watu. Kiongozi wa misikiti, watu wa misikiti nitakiwa aambe kitu ya maisha yake, maana hana kazi, masaa saa 5 yuko hapa anasalisha watu na imamu yao lazima aambe wao, amwekee kitu inamtosheleza imamu. Lakini sio imamu anaweka hiyo sharti, sio muadhin yeye anaweka sharti, sio mwalimu yeye anaweka sharti kufundisha Qur'ani. Sio umeeleweka ndugu zangu ni? Au mwanangu eleweki?
Umeeleweka sana.
Nimekataa ni hadithi hivyo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi nakumbuka Mtume anasema katika akhir zaman wanakuja watu wanakula kwa Qur'ani, na adhana imekuja hadithi special. Sasa ulama wote Shafi'i, Malik wameongea mambo hii kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu muadhin takriban mimi naadhini, mimi sema huyu ana watoto ana nini, kodi nyumba, lazima aombe kitu ambaye inatosheleza huyu muadhin na imamu na muallim kwa Qur'ani. Sio umeelewa baba? Sasa huyu asema yeye analeta msikiti haitoshelezi, ataambia watu watakataa, wanachukua 10,000, yeye amezidiwa nini?
Njaa.
Kama hivi maana unachukua hii unaiba, hii ni uwizi. Kama imamu msikiti hao hawakupi hela kutosha, hawaangalii hali yako, chana naye, tafuta kazi. Usile haramu na usilishe watoto wako haramu. Mwanangu uko wazi jamani, hakuna dharura ya kusababisha. Acha kazi yao, tafuta riziki
Au fanya kitu kingine.
Au fanya kitu kingine unaweza kufanya, lakini unachukua 10,000 hapa unauza maji, unafanya hivi. Tena misikiti kama mtu wa fadhila, mtu anatoa khairi, kachimba kisima kwenye misikiti, huwezi kuuza maji misikiti hii kwa sharti moja. Kwanza kwa ajili matumizi ya misikiti, ya pili misikiti haina miradi ingine, unauza hii ili amlipie imamu, hii inafaa. Lakini unauza kwa manufaa ambayo sio watu wa misikiti na sio watu wanaendesha misikiti, hii haram, ni sheria imekataza. Naam, wallahu a'lam.